Waladaku akasikia mwadhini wa kwanza. Tumesema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeka wazi kwamba idha adhana Bilalun fakulu hata yuadhina ibnu ummi abdin faamsiku, na ndio ile hadithi walokosea baadhi yetu katika kuifahamu malengo na makusudiwa, hadithi iliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kuwa atakuwa ana chombo mdomoni, una glasi ya maziwa, glasi ya maji, au una chakula ndani ya mdomo hujakimeza, kukiadhiniwa usikitowe, wala ile glasi usirudishe, endelea kufanya nini? Wanazuoni wakaielezea kwamba ni ule mwadhini ulioambiwa idha adhana Bilalun fakulu, manake hata ukawa umeshika we endelea, lakini angalia wakati wa mwadhini wa pili asema faamsiku, stop, funga. Kiko mdomoni usikimize, tupa. Kiko mkononi kiweke au kitie mfukoni. Lakini hakuna hadithi ilonena kikiwa mdomoni miza, kikiwa mdomoni toa, kikiwa mkononi weka. Mwadhini wa pili. Lakini sasa tuwe na makini, ni miadhini ya pili nao Shibu imeadhini mpaka imemaliza, ndo huanda Masjidi Nur. Haiwezekani. Lazima tutake uhakika nani anayeadhiniwa kwa time. Manake imeadhini haianzi ile Allah, ushindwa na saa. Tukiweka programu ya saa kwako na kwangu kutaadhini saa sawa, lakini imeadhini ya misikitini, angalieni we mwingine la ilaha illallah, Allahu akbar, Allah. Nyi saa zenu zikaiye. Ni muhimu. Mimi niliwahi kuzungumza, lakini inshallah iko siku itafika. Sina sauti tu ya kusikilizwa. Tutatakiwa wenye misikiti kabla ya Ramadhani tuwe na semina, tukutane, tuzungumze vipi tutaweza kwenda kwa system moja kwa ajili ya Ramadhani. Wajua Ramadhani hasa vipindi vingapi hivi? Magharibi na nini na alfajiri. At least twende. Ama wewe mambo ya nyiradi msikitini, yaki sisi tukubaliana kwamba kuna alfajiri kuna na magharibi, au sio? Ihtilafu zetu nyingine zote mimi nakuheshimu, wala sitokuja kwako kutoa darasa. Haimaanishi, lakini hebu tufike muafaka, alfajiri ni ipi na magharibi, basi tuwasaidie watu, tusiwababaishe watu. Huyu ndo ameadhini, huyu bado. Mimi bwana mpaka adhini Shibu. Kwa nini mpaka adhini Shibu? Kwani hunu wasemaje? God is great. Wote Allah akbar, Allah akbar, au sio? Sasa itakuwaje tuwaoneshe watu wote kwamba sote ni kitu? Adhini Allah, huyu Allah akbar mpaka imefikia hayya ala sala, Allahu akbar, Allahu wewe toka wao ulikuwa umelala kule. Kuna kisiwa sehemu za Tanzania kule kulikuwa kuna bwana akiadhini, akimaliza jamaa washamaliza, akimaliza kuadhini ile la ilaha illa Allah, akizunguka tende zimebakia koko hakuna kitu. Jamaa wakorofi mno, hamanikumbuki na mimi. Siku hiyo akanena yeo lazima nitumie ndia express. Aliinuka tu Allahu akbar mbili ashhadu an la ilaha illallah mbili, atakuwahi naye kufungua mwadhini, manake ile vuta vuta yake ile imemtongea. Tumefahamu ha? Naam. Ataka wasia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa na sahaba, ausini ya Rasulullah, qala la taghdab, ukikasirika usireact. Ukikasirika sio usikasirike, sio tafsiri ya la taghdab haimaanishi usikasirike. Mtume hawezi kukataza kitu maumbile. Hakuna aweza wasikasirike. Huko mtu aweza akaishi asikasirike? Yuko Moja katika maumbile tulioumbwa nayo ni furaha, na mtu akikufurahisha utafanya nini? Na mtu akikukasirisha. Lakini umeambiwa kasirika, lakini don't be react. Tuko hapa. Tatizo la hasira si ile hasira. Tatizo la hasira ni ile reaction itakayokupatikana kwa ile. Sijui mmenifahamu hapa. Sasa haswa watoto, dini haiendi kwa hasira. Hatutoipeleka itakiwavyo dini tukiwa tutakwenda kwa hasira. Twatakiwa sisi tukikosea, sisi mtu mwenyewe ndo ajikasirikie. Kwa nini? Basi mimi leo sifuturu, nitafuturu kwa tende tu, sili. Lakini mahala kwingine hikma iwe ni nzuri zaidi kuliko hasira. Na kitu muhimu cha zaidi, kama vijana mwataka wasia, hakuna kufaulu bila kushikana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Liloamrishwa na Mwenyezi Mungu lolote kulifanya ndio kufaulu, na hakuna linalomfelisha mwanadamu kama kwenda kinyume na maelezo ya Mwenyezi Mungu. Usisikie bwana, biashara ukiwa unataka kuifanya kimgumgu haiendi, mrongo. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi. Leo aya ya leo, mtu atakuja kukwambia bwana, ikiwa wewe utafanya biashara hivyo utakufa maskini. Urongo. Wallahu yaqulu alhaqa. Haiwezekani umtii Mwenyezi Mungu kisha iende kinyume na maelezo aliyosema Mwenyezi Mungu. Hakuna kufaulu kwa uhakika, hakuna kupata amani kwa uhakika kama katika taa ya Mwenyezi Mungu. Jamani, ni kuwa na pesa sio kufaulu. Kuwa na pesa sio kuwa na furaha. Ni wangapi wana pesa wana stress? Ha? Wallahi kuna watu ni maskini. Kuna watu hapa darasani hawajui watafuturu wapi, lakini ukimwona mwenyewe na ukimtolea kisa cha kuteka huteka. Lakini kuna mtu hata ukamtekesha, unani wewe? Jue benki imeniletea barua. Akhi, alhamdulillah sina statement na wao na sina barua, alhamdulillah. Kuna watu ukimwona hayalala ni kwamba hayashiba, lakini akishiba hutafuta usingizi. Kuna watu hucha kushiba hucha kulala. Hii yaitwa nini? Kuna mtu ikipigwa hufurahi. Kuna na watu huogopa ikipigwa, bismillah, siwe nani, siwe gari limeshikwa huko na traffic, sijui mzigo umezidi nundu. Unajua nundu? Ule mzigo si kuna mizani hukupimwa. Juzi nilikwenda kumtembelea mtu mahala hapa Nyali. Nyali kuna nyumba kule, kwenda kumtembelea mtu yaitwaje? Kuna hoteli moja kubwa kule yaitwaje? Kubwa huku Nyali eh. Ukiitaa hilo jina English Point. Ukitaka kuingia ufanywe nyau. Basi yule jamaa kanambia, ustadhi usione vibaya. Nikamwambia mimi sioni vibaya, lakini nashangaa waketio hapa wao wajua kuingia hapa ntabu na wataka kuingia peponi rahisi rahisi. Kuingia English Point si haka. Je, kuingia peponi? Kwamba hawa ketio hapa wataka wawe na mazingatio makubwa, kwamba ukija mpaka mtu aeke ripoti hapo, bwana kuna mgeni, na ule mgeni wako ukifika utoe, kama kuna simu unamfungua utoe, usachiwe, aletwe mtu akufuate. Ukifika kule ule mtu alikuja kufuata kwenye zile lifti pia ana kadi, mpaka ekee kadi, si wewe tutafungua ile lifti. Ha! Kaambia wewe kuingia English Point tu kijihoteli cha Mombasa, hakuingia pepo ya Mungu, ni mtaka kuingia yao yao tu, muilalie, mkiinukia, muijepee, mkifanya nini, mkifanya nini. Ha? Ala inna sil'ata Allahi ghalia. Mtume atuambia bidhaa Mwenyezi Mungu ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi hiyal aljanna. Kwa hiyo watoto msidanganyike, maisha bila taa Mwenyezi Mungu hakuna kufaulu.
Na yoyote unayemuona kwa macho yako kwamba yuaishi maisha mazuri na hana ibada, hamuogopi Mwenyezi Mungu, wallahi ana dhiki. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Ni wewe tu wamuona kwamba ana furaha, keti na yeye akuelezee stress alonazo. Haiwezekani Mungu aseme fa inna lahu ma'ishatan lanka kisha apate kinyume na yale maisha aliyoyataja Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Lakini anaoishi na taa, anaoishi na istiqama, anaoishi na kumtii Mwenyezi Mungu, wallahi uko katika maisha mazuri sana, maisha ya furaha sana. Mimi nina rafiki yangu, huna starehe ambazo kwamba zahitaji pesa, yeye alikuwa ima amezifanya au alikuwa aweza kuzifanya. Sasa hivi amekata moja kwa moja. Mimi nimemuuliza swala moja tu, maisha uliokuwa ukiishi ukiifanyia utakalo bila kujali, na maisha unaoishi kwamba sasa kabla hujafanya wauliza Mungu alipenda au halipendi, yapi wewe una? Anaambia wallahi sasa naishi maisha ya raha sana. Nikamwambia wajua kwa nini yule muumini huwa uishi maisha ya raha? Hebu niambia wewe, niambia wewe, umekwenda kwa daktari akakwambia wewe una pressure, wewe una sukari, wewe una nini, cholesterol, una na nini, alsa, maradhi chumvi, una alsa, una na nini, moyo. Kisha sasa daktari akwambia boss, kula utakacho. Nimekupenda wewe, kula na wewe wakubali kwamba ni mgonjwa vitu vyote vile. Na daktari shenzi sana ile, hanitakii mazuri. Ndo mumin. Mumin Mwenyezi Mungu humweka kwenye ICU, hichi usitumie, hichi usitumie, kwa faida ya nani? Wewe nyinyi na nyinyi Waislamu mmebanwa sana, riba haifai, zina haifai, pombe haifai. Mwambie sisi wagonjwa, Mungu ametueneza hizi ni vitu ni tiba kwetu. Lakini ule ambaye kwamba yeye ni mgonjwa na akawa daktari amemwambia kula utakacho, maanake amwambia mwana kufa ukafa we. Ha? Tuko? Lakini sasa ukikosa mtazamo uliokuwa sahihi, ukikosa gaida alokuwa mzuri, atakupeleka pabaya. Naam. Kusoma Qur'ani huku umelala, kutumia simu, kutumia mswahafu si tatizo. Tatizo ni design ya kusoma Qur'ani. Wasoma Qur'ani kwa kulala, yafaa? Itakuwa yafaa tukitumia alladhina yadhkuruna Allaha. Qur'ani ni dhikri. Mungu amesema kuna watu wamtaja Mwenyezi Mungu qiyama wa qu'udan wa ala junubihim. Qur'ani. Sasa mimi nimesoma na sisi tumeambiwa tukilala tusome qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bin nas. Tukilala tusome mwisho wa suratul Baqara. Qur'ani si Qur'ani? Tukilala tumeambiwa tusome mwisho aya, tusome aya 10 za katika suratul Kahfi. Tukilala, Qur'ani si Qur'ani? Lakini ustadhi tupu tupu. Finika bedsheet basi wakati wa kusoma. Maana joto ili kuna watu wenyewe kwa raha zao, au sio? Joto lakini si uzuri. Lamwatenga wewe ende akipanda kitanda kwa makosa atafute na ndia ya kupenya. Wewe umwatia kabisa na wazi. Umenifahamu? Sasa kuna na watu wengine wakipanda kitanda kama yeye na mkewe, lazima huyu atamwekea mkono hata kama kwenye nyewe. Sawa? Au amwekee paja. Je, itafaa kusoma Qur'an? Kuuliza, kwani uko kwenye masia, uko kwenye taa? Uko kwenye masia, uko kwenye taa? Uko kwenye taa. Na dalili si tumeambiwa tukitaka kufanya tuombe dua, tusemeje? Bismillah, Allahumma jannibna shay, manake ni mahala. Je, ukiwa wajepa ufaa kupiga bismillah?
Sasa maadamu hili uko kwenye ibada, soma Qur'ani haina neno. Mke wangu ameniwekea mapaja, yule paja haina neno. Hapo we hakunye hawara haifai hata bismillah, makosa. Sio wewe hawara mtaka kupapasana ndio bismillahirrahmanirrahim. Madhambi, kumtaja Mungu kwenye madhambi ni, na kumtaja Mungu kwenye taa ni taaba. Tumefahamu ha? Naam. Ngoja nimsikilize na huyo. Basi ndo nimsikilize na huyo tuzijibu pamoja. Pengine so, mpe mzee kabisa. Swala ya kwanza hapa, mtu ametoa sadaka kitu chochote, lakini watu wamemuona. Watu wamemuona, si ndio hivyo? Haina tatizo. Wajua kuna kuonekana na kuna kujio. Haikukatazwa usionekane. Na ndio kaona kwenye sadaka kuna sadaka mbili, sadaka ya siri na sadaka. Hatukukatazwa sisi sadaka ya dhahiri. Na sadaka ya dhahiri na sadaka ya siri haimaanishi kuitoa watu hawakuoni. Waweza kutoa kitu watu hawakuoni, lakini kisha ukatangaza. Au ule umpayo kamwambia bwana usisahau kunitaja kwa watu. Hakuna watu wafanya namna hiyo. Hakuna watu wafanya namna hiyo. Tuko sasa, makusudiwa ya sadaka ya siri ni kwamba wewe si furaha kwako kujulikana na watu, na kile ikijulikana wewe kwako ni shida na ni tabu, na wajaribu kuweza kufanya nini kupoteza ile information. Jamaa, si mimi, ni kweli ni mimi nilompa, lakini hazitoki kwangu. Je, si itakuwa umesema urongo ikiwa hazitoki kwako? Kwani kweli zatoka kwa nani hizo ulopewa? Basi wajua wale waja wema hawahisi kwamba wakifanyacho wamekifanya kutoka min indi anfusihim, bali wanahisi kile walichokifanya kwamba chatoka kwa nani? Kwa hiyo chatoka kwake kimerudi kwa nani? Minka wa ilaika. We una nini hapo? We ni transit tu imepitia hapo kwako, itoke ije kwako iende kwa watu wengine, alhamdulillah. Lakini mimi sihisi kwamba ni mimi nimetoa. Kama si mimi kukupa, kama si wewe kukupa, angemtoa mwingine akanipa, huna adabu wewe. Wajua Mungu akishapanga utoe utatoa, lakini mwerevu ni ule atoao kisha akajua kwamba alomfanya akatoa ni nani. Lakini utatoa. Qul anfiqu taw'an au mwataka au hamutaki. Mungu akikupangia. Lakini kuna wengine Mungu huwapangia wakatoa na wasitakabaliwe kwa sababu hawakutoa kwa ajili ya nani? Sasa mwenye akili ni ule akitoa yeye humkusudia Allah, la kwanza. Pili, information ikisambaa haifurahi. Wajua kufanya kwa ajili ya Mungu, akutukanae hakuathiri, anayekusifu hakuathiri. Lakini wewe umetoa, ukitaka kujijua jamanini, mimi ndo nikawaambia watu wakubali kwamba watu kuna maprofessional bwana wa sukari sijui nani, hawakubali kama kuna professional wa maradhi ya hizi manyoyo hizi. Nenda kasome vitabu vya Ihya Ulumuddin vya Imam Ghazali, uangalie namna gani anavyofichua tabia za watu. Akwambia ukitaka kujijua wewe ni mtu wafanya kweli kwa ajili ya Mungu, waje wawili, mmoja akwambie bose, salala senti zako zote ulionazo ubakhiliono hutoi chochote. Mwingine aje akwambie bosi, mashallah, watu wote kusifu wewe bwana kwa ile sadaka uliofanya. Mwambie ule, ha? Mwambie ule asojua. Umeona? Yaani yule alokutukana umekasirika. Kwani mtu akwambia hukutoa na wewe umetoa itakuwa kweli? Akutukanae jipime, anayekutukana akuudhi hakuudhi? Ikiwa kwako wewe wako sawa sawa anayekusifu na anaye kutukana wako sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikufanya nisifiwe, wala siati kufanya kwa ajili ya kuogopa. Mimi nimefanya innama nut'imukum, na kawaida afanyaye asotangaza hutangaziwa na Mungu.
Tungejuaje leo kama Sayyidina Ali alitoa chakula? Kwa sababu innama nut'imukum liwajhil la nuridu minkum jazaan. Sayyidina Ali Zainul Abidin alikitukua chakula mwenyewe usiku wa Ramadhani akiwapelekea watu majumbani, milangoni, milangoni, milangoni. Mtu akiamka, nani aloleta? Sio gunia pia limechorwa chapa yako. Watu hawatosheki bado, yani sura wanavyopenda, na lile gunia nde pia limeandikwa jina na picha yako, chakula cha Izudini. We utafanya lini kwa siri? Huyu wakati wake ndiye gavana wa Madina, ana watumishi tele, lakini la, hii sadaka ni yangu, wate mimi mwenyewe niifikishe, sitaki mfanyikazi yoyote ajue kwamba mimi natoa sadaka. Haikujulikana kwa miaka aliyokuwa Zainul Abidin kwa Madina, siku ya kufa hakuna tena sadaka. Hii kumbe likietwa na watu fulani. Mtu akuetee sadaka kisha kutafuta na simu, sina neno nakupigia tu mpate ile amana, tanisamee bwana kidogo. Sasa wewe si umeileta? Maadamu umeileta mmefanya nini? Maadamu umeleta maana yake ishafanya nini? Ishafika. Lakini bado tu bwana, mmekutumia mpesa, lakini hiyo bwana siri bina wewe, kama siri usingenipigia simu. Si nimeshakuambia jina langu, khalas takiani wewe. Lakini bado ataka kuniulisha bwana kidogo hicho tusahau na sisi darasani. Sasa kidogo ataka darasani, ulifanya darasa ndogo. Umenifahamu? Waswahili hukwambia tenda wema, neno zuri, maanake usitarajie kwa umtendeao chochote, tarajia kwa ajili ya ulotenda Allah. Tuko. Kwa hiyo si makosa kufanya kitu kwenye public, nimekwambia, hasa ukiwa utafanya ili kwa nia ya kuwafanya nini? Kuwahimiza wengine na wao wafanye. Haina neno. Na nia anayojua ni nani? Allah. Suala la mwenzetu hapa ni kujenga msikiti. Anasema mimi nitaka kujenga msikiti na niupe jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna makosa uandike Masjidul Latif, Masjidul Ar-Rauf, Masjidur Rahman. Haina neno. Na ndio uzuri. Ila ukutani andika vile, kwenye title andika jina lako, wa ila utakwenda na maji na msikiti kisha. Ukutani andika jina la Mungu, lakini kwenye title andika jina la mtu. Si neno huu ni msikiti wa Mungu, basi shauri yake atakao. Baba we, keshole utakujalia matozi, sema makosa ni yako. Lakini ukutani andika jina la Mungu au masjid tu, msikiti tu, tosha. Msikiti gani ule? Msikiti tu, hauna jina, jina lake msikiti, tosha. Lakini si makosa kuandika hata jina la mtu. Nawaambia si kila msikiti ulioandikwa jina la mtu kwamba ule mtu ataka kujifanya nini, kujionesha. La, ameandika ni kwamba ijulikane hii property ni ya fulani, mtu asije akajiingilia, mtu asije akajifanyia atakialo. Mtu misikiti siku hizi namna hiyo, balaa balua. Takuja mtu aketi kwenye darasa atukane watu atakavyo, au aje halalishe kitu, wewe kwa fikira yako hichi kitu hakifai. La, kuwa kuna nidhamu msikiti kama huu. Umefahamu ha? Umefahamu hapo? Naam, ehe. Hiyo swala lingine. Basi ngoja mwambie yule. Suala hapa ameuliza imamu afaa kuswalisha akiwa yuko amekaa kwenye kiti? Jawabu ni hili. Design yoyote ambayo kwamba wewe wafaa kuswali, wafaa kuswalisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia sisi yoyote atakaye kuswali mwanzo aswali kwa kunini? Ikiwa hawezi aswali kwa nini? Anayeswali kwa kukaa maana yake ni nini? Hawezi kusimama. Ikiwa hawezi kuketi aswali kwa nini?
Kwa kulala. Anayeswali kwa kulala hawezi kuswali kwa kunini? Mimi naweza kuwaswalisha kwa kulala. Ikiwa mimi naruhusiwa kuswali kwa kulala, naruhusiwa kuswalisha kwa, tumefahamu hapa? Manake lazima niajibu kabisa. Siku mwingine atakwenda kuuliza, je, kwa kulala? Si kwa kulala kwa amelala usingizini mwenye kuvuta koromo. A a. Takuwa raha imamu. A a, hakuna swala hiyo. Lakini la, imamu mwenyewe amelala, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, watu nzige imamu wa muone imamu mwenyewe amekewa na mto. Yafaa haifai? Mbona mwaogopa? Ndo kwa ubavu. Kwani kwa ubavu sikulala? Kulala kwa tani ni kulala na kulala kwa ubavu tofauti. Hii itwa kulala kwa tani na yule wengine kulala kwa matumbo, baba roho na kulala kwa mimba, tumbo ita mimba wao. Tuko kuna wengine hawawezi kulala ila walale kwa matumbo. Na ile ni Mtume swalla sallam asema fa innahu dhaji'u ahli nar, ni mlalo wa watu wa wapi? Motoni. Usipende kulala, haswa mwanamume, haswa mbeza wendani wako, usilale ukaona ukata kiuno yu baba. Mwingine akaanza kufasiri vibaya, hasa ulimwengu tulionao. Lala namna hii, mwanamume ulala namna hii. Kwanza pia utajiumiza sehemu fulani. Lala namna hii, ngalau wewe ikifika wakati wa saa 12 kupandishwa bendera, saa 12 uteremshwa bendera, inge uko kwenye mazingira mazuri, au sio? Lakini wewe utakuwa kulala namna hii uonekane kisha huyo umeinuka. Utajiumiza bwana. Sasa imamu ile yeye afaa kuswali vipi? Afaa kuswali kwa kusimama, lazima aswalishe kwa kunini? Afaa kuswali kwa kuketi, atafaa kuswalisha kwa nini? Afaa kuswali kwa kulala, ataswalisha kwa kunini? Kwa kulala. Swala la pili, yuko msikiti Shibu, wakati angoja mwadhini wa magharibi, konzi imeadhini mbee, afaa kula na yuko Shibu? Jamanini, kula si muadhini, kula ni magharibi. Narudia tena na nitakufahamisha kwa nini kula si kula ni wenye kuadhini wa Kigoma hatutafuturu. Akasema leo mgomo. Si kunao tabia migomo migomo hapa Kenya. Siku hiyo wenye maadhini wote wakanena na sisi tumegoma, hakuna kuadhiniwa kwa sababu mishahara tujalipwa, hatutofuturu. Kufuturu ni magharibi, itakubidi Khalid uadhini wewe siku hiyo. Na kuna watu ukimwambia adhini kama ulomtukana, kwani mimi Bilali haimba basi. We bahati ukipewa hiyo nafasi. Wallahi kuna watu wengine ukimwambia Sharif ndo adhini, mimi Bilali, mimi Bilali bwana. Akhi, ndo uimbe we mwimbaji. Akhi, usihaba umefananishwa na Bilali. Bilali aliingia peponi kabla watu hawayafa. Wewe ushasikia mtu kuingia peponi hayafa? Bilali Mtume alimdirika peponi huko. Bahati yake si bahati yake? Alhamdulillah. Kwa hiyo akiwa na hakika kwamba hoyo yuadhini in time, kula washibu mwenyewe mwanzo. Kuna wadhini wengine mwanzo mpaka apige yeye wakuadhini, kisha akimaliza ndio hiyo, badala kuona tendo na koko. Sasa afadhali mwanzo apige mwenyewe vizuri, kisha ile sauti itoke Allah, sio huku Allahu Akbar Allahu Akbar, usimalize sasa busa Allahu Akbar Allah, na hiyo katile si moja neke ashhadu an la ilaha illa Allah. No, kuna namshakiki leo ashhadu an la mando piga vizuri yeye, kisha ndo na yeye akawaruhusu na nyinyi mfanye nini? Naam. Na sisi tuliyazungumzia haya mwanzo siku ya kwanza ya nini? Ya darasa. Makumbuka siku ya kwanza ya darasa? Siku ya zungumza haya siku ya kwanza, tuweni makini na hizi timetable, tuweni makini. Nenda kwa shekhe lako muulize, hii timetable wasemaje? Yasema iftar saa fulani, imsak saa fulani. Is it correct? Iko sawa? Timetable nyingine zimetolewa na kina watu ambao Si Waislamu. Watu hutoa timetable na yeye akafanya nini? Ataka advertisement tu. Kwa hiyo tuwe makini. Naam.
Okay, narejea kwa ile ile swali.
Jina la Mwenyezi Mungu haifai kumpa mtu. Yaani mtu hafai kuitwa Ar-Rauf, ataitwa Abdurrauf. Mtu hafai kuitwa Rahim, ataitwa. Kwa nini msikiti tuite? Ule msikiti hatujampa jina la Mungu, twaita msikiti wa huko. Msikiti wowote ukiona umeandikwa Ar-Rahman, maanake ni Masjidu Ar-Rahim, ni Masjidu. Hatujampa ule msikiti, hatujaupa kwamba jina lake ni Mungu. Huu msikiti ni msikiti wa Mungu, lakini sisi unu msikiti tumeupa jina hili kwa malengo kadhaa. Al-Jabbar, maanake msikiti huu kuingia baba ni ujabari tu. Umefahamu ha? Tuko yani ule msikiti tunapo ukaona umeandikwa jina la Mungu, maana yake ni ile ni takdiri kwamba hunu ni msikiti wa Ar-Rahman, hunu ni msikiti wa Ar-Rauf, hunu ni msikiti wa Al-Wadud. Umenifahamu ha? Suala la pili, na hili suala hili hapa imenibainikia kwamba kuna watu wanafahamu kama mwenye fahamu zake huyu, yani wanafahamu kama anavyofahamu huyu. Huyu amesema kwamba neno la kizungu sadaka mwanzo huanza nyumbani. Kwanza nataka tufahamu kuna sadaka na zaka. Pili, sadaka mimi nina haki kumpa mtakaye na nina haki kumkataza nimtakaye. Zaka sina haki kumpa nimtakaye, lazima nimpe aliyetakwa na nani? Aliyetakwa na nani? Allah. Pili, wewe ukinipa mimi zaka huwezi kuni control. Bana, mimi nakupa hii zaka, fungua biashara. Wewe lako ni kunipa tu. Tafungua danguro, nitafungua nini? Ile ni khiari ya ule mwenye kupewa. Mungu atusalim salama. Lakini nitakalo kuonesha hapa kwamba ni juu yako wewe kunipa, si juu yako wewe kunilekeza unipacho nikifanyie kitu. Tatu, haifai sadaka ni za pesa unifungulie mimi biashara. Wewe weza kutoa ni pesa, toa. Mwambie bwana, mimi nina zaka lakini badala ya kukupa pesa nitakununulia mashine ya kuzalisha kuku. Nipe mwenyewe, nitazalisha kuku, nitazalisha ng'ombe, nitazalisha mbuzi. Hayo hayakuhusu wewe, ni pesa, toa pesa. Tumefahamu? Sasa umenipa mimi zaka, mimi wewe umeniconvince, Mungu akubariki. Yaani umeniconvince mimi mpaka kwa kiasi cha kunifanya mimi niweze kufanya nini? Nifungue biashara. Ukaniambia mimi niko tayari bwana kufungulia biashara. Mimi niko tayari nitakufungulia 100,000 hivi. Hufai ile 100,000 hujanipa mimi, uende na mimi ukafanye ukanifungulia registration kwa ile ile 100,000, ukanitilie float, sijui mnahitaji zile za M-Pesa. Float sio float, floater cha kukosea ni float, ukanitilie float laki ile ile moja, haiwi ni zaka. 100,000 wanipa ni zaka, nipe 100,000. Kisha wewe niambie, haya sasa nenda kafungue. Lakini wewe umenifungulia, hujanikabidhisha mimi. Haiwi zaka zako umenipa ni 100,000. Yaani wewe receipt, registration na floater sijui na nini, kimaliza unaambia kibanda hicho na hizi 20,000. Jumla tukifanya mimi nimekupa zaka 100,000, wewe umenipa 20,000. Wewe umenipa zaka elfu ngapi? Na hizi kwani hizo ufikiri wewe zimekuya na dua? Sikukwambia hazikuya na dua, lakini hazikutoka kwenye zaka. Hufai zaka. Mathala, wewe watoa zaka, mi mgonjwa nimelazwa hospitali, ukanena shekhe letu miskini mgonjwa, mimi nitamlipia bili. Ukaenda ukanilipia bili ya hospitali, zaka haifai. Wewe nipe mwenyewe, mimi nitakafanya nini?
Kalipe. Zaka umenipeleka mimi umra, haifai. Wewe nipe mimi mwenye senti, nitakwenda Jamaika, nitakwenda Maka, shauri. Gibu leo mpeke umra, yeye atakuoa. Kweli urongo? Wewe utakumpeka mtu umra, yeye atakwenda kwa mkewe. Mpe mwenyewe senti. Umekwenda kumlipia mahari, mpe yeye. Zaka ni milki yangu, wewe miliki yako kutoa na mimi miliki yangu kupokea. Nikisha kuipokea hufai kuniingilia, nitaizanya, nitabakia nao. Umenipa wewe, una ng'ombe 30, lazima utoe ng'ombe mmoja tabii, ng'ombe mdogo. Ule ng'ombe mdogo ukimtoa, tena msimuuze, watakiani wewe wako. Mimi nimewapa bwana hiyo mbeo, huyo ni ghali, msimchinje bwana. Fadhali kama nataka kumchinja mimi nitawabadilishia niwape ng'ombe wa nyama. Wewe ulionao ng'ombe wa nyama, ng'ombe wa maziwa, mbona hamujibu? Wewe ulionao ng'ombe wa nyama, ng'ombe wa maziwa, zaka utatoa ng'ombe wa maziwa. Mimi sifai, mimi nina ng'ombe wa maziwa, nenda kanunue ng'ombe mwingine Gariseni ndio niye kutoa. Ulionao ndio tutolee hao hao. Kwa nini? Kwa sababu sisi twawaona, hatuwaoni wale wa Gariseni. Ni sisi tukwambie bwana, haina haja, tuetee ng'ombe yoyote utupe. Sawa sawa. Mimi nina duka la ration, kuna mitee, kuna nini, sukari, kuna nini, mafuta, unga ngano, masala, chumvi. Nafaa kutoa zaka sifai mwisho wa mwaka? Ha? Akhi, nafaa, nalazimiwa kutoa zaka silazimiwi? Nimekupa kilo 3 za chumvi. Nikamwambia ndo nikakusanyia chumvi kilo 3. Mimi takutia zafura mimi. La, wewe ni ku count, lete auditor aangalie haya mali ni yatafika bei gani, sawa, na keshi ulionazo ni ngapi, toa keshi. Muate ule ulompa, kwambia mimi bana hizo senti nipe chumvi, maana mimi napenda mno chumvi. Lakini wewe una duka utunde, boss, kuna amana, kuna zaka kidogo ya pale dukani, njoo. Kia umenipa fuko kama hili limeyama sala. Ulisikia? Umefahamu ha? Huzanya? La. Zaka utatoa ikiwa ni pesa utatoa pesa, ila zaka za biashara, mali ya biashara tukawam, yatatiwa kima. Lakini zaka za ng'ombe ni ng'ombe, zaka za mbuzi ni mbuzi, zaka za ngamia ni ngamia, zaka za dhahabu ni dhahabu, zaka za fedha ni fedha, zaka za pesa pesa. Una dola, una paundi, una nini, toa yoyote pesa ni mimi nipe dola, nenda mzengea wa kukupa dola, mzengea wa kukupa. Umefahamu hapo? Hapo hapo. Ehe.
Tena sikufahamu sehemu moja sema sadaka ni hiari yako, yani
Sadaka ni ambayo sio zaka.
hiyo mpaka nimeelewa sadaka ni hiari, lakini zaka ni
Zaka Mungu ameshanipangia mimi wakumpa ni nani na nani. Wajua zaka mimi sichagui mimi wakumpa.
hujanipata. What I'm trying to say ni kuwa wanasema kwamba mwanzo unapeana nyumbani, alafu
Si, mimi nakufahamisha hapo, zaka haiangaliwi nyumbani. Ikiwa nyumbani wako utawapa, hakuna utawapa pia. Mathalan nyumbani wote matajiri, utawapa zaka?
Nasema when it's compulsory nyumbani wako na wewe uende ukatoe.
Sasa no, hakuna kwenye zaka uangalie nyumbani. Sadaka ndo utaanza nyumbani, zaka utaangalia anayefaa. Hata kama huyu jirani Huyu ndugu yako afaa kupewa zaka, si lazima mimi nimpe, naweza kumpa mwingine, sababu hii ni zaka. Mimi sifanyi ni thawabu, mimi nafanya ni jukumu. Sadaka ukimpa jamaa yako unapata times 2. Umenifahamu? Lakini zaka, huyu ndugu yangu maskini, huyu rafiki yangu maskini, mimi nimempa ni zaka hii, nimempa rafiki yangu, sawa? Bora ule utakaye kumpa zile zaka awe afaa kupewa. Ama sadaka, kila ukimpa jamaa yako wa karibu thawabu zake zaidi. Naam. Kuwa mimi ni wa kusujudu sida sahau, au imamu amesujudu sida sahau na mimi nimekwenda sida sahau, kule kwenye sida sahau sasa tuko tini tuneneni nena mmesahau. Utasema, wanazuoni wamesema mambo mawili. Wengine wamesema utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini tuseme astaghfirullah? Kwa sababu ile sida sahau asli ya wewe kuifanya ni kwamba kuna mistake fulani umefanya. Wengine wakasema la, hutosema astaghfirullah, utasema subhana man la yansa wala yashu. Manake ni yeye peke yake, hasahau, kahasahau, hasahau. Wengine akasema la, utasema vile vile subhana rabbiyal ala wa bihamdi. Naam. Bwana ndo hapa mimi sitokujibu ukiwa hoko, atakaye wawate wao wenye kupewa wakwambie sisi tupe pesa, lakini wewe huwezi kuuza. Mimi siwezi, mimi nina zaka za pesa lazima nitoe nini? Siwezi kwenda kununua chakula nikagawanya zaka. Tena hii hufanyika watu wenye makampuni hawa, kampuni za nyunga sijui za nini, yeye ana factory ya unga, sawa? Imefika wakati wa kutoa zaka, sisemi wote, baadhi. Badala yeye atoe pesa, ana pesa ana naunga. Tumesema ukiwa wafanya biashara ikifika mwisho wa mwaka wafanya nini? Auditing, takwimu ile. Takwimu, yani watia kima, ndio hiyo auditing, sio? Watia kima. Sasa yeye ametia kima kwamba hunu unga ulionao hapa kwenye factory na hizi pesa jumla zitakuwa kama milioni 50. Milioni 50 2.5 yake ni ngapi? Shilingi 50, 2.5 yake ni ngapi? 100 ni shilingi 2.5. 50? Hapa hakuna alofanya mathematics. Hakuna wa mathematics hapa. Ala kulli hali. Ala kulli hali. Umejua wewe hapa zitakiwazo ni milioni 2.500 kwa mfano, sawa? Ukasema milioni 2 hizi na laki tano haina haja kuzitoa pesa, nunua hunu hunu unga wangu, ukafanya nini? Wewe wahitajiwa utoe milioni 2 na laki, ukatukua zile milioni 2 na laki tano alikuwa uwape maskini, ukajinunulia unga wako waganyie maskini, haifai. Wewe biashara yako ya samaki, biashara yako ya samaki, samaki kuna aina nyingi, kuna wa kukausha, kuna kina papa hapa, kuna samaki wa mikebe, kuna yana nilioelezea, kuna samaki wale kina salmon hapo, kuna hivyo ukiingia utaona kilo 2000. Umefahamu? Kuna samaki pale ukienda kulwa pale wa kutoka Kisumu wale. Almuhimu wewe biashara yako ya nini? Umefika mwisho wa mwaka, uendelea biashara ile, ni kutia hawa samaki walioko hapa na hizi pesa ni ngapi? Je, wafaa kutoa stoki ya samaki kwa zile pesa uzikave? La. Tuko. We biashara yako ya Pampers, utawapa watu Pampers? Umenifahamu? Tuko watu watakuona yeye, Sheikh bana, Sheikh tushimiane bana.
Sikia mimi kitandani. Tumefahamu hapa? Naam. Wajua kwenye Qur'ani haikutajwa swala ya sunna wala swala, lakini tumejuaje kwamba hii ni swala ile swala na ni, utajuaje hii swala ya sunna na hii ni swala? Maanake mtu akija akakwambia inna salata kanat alal mu'minina kitaban, akikwambia tarawehe swala ni swala ina wakati wake, haifai kuswaliwa wakati mwingine, amekosea? Hukuuliza wewe, amekosea? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakunena swala tarawehe wala ya dhuhuri wala inna salata swala tu. Tuko ndio sio? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesemaje? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna. Mtu akinena mimi uswali witri tu, Mungu hakunena yuqimuna salata dhuhri wala salata al-asri wala salata al-maghrib, mimi uswali witri tu, umekosea? Sasa hadithi ndo zaja kubainisha. Wajua ukisema wewe wataka Qur'ani peke yake bila hadithi, tutakwambia huna akili kwa mambo mawili. Ina maana kwanza hiyo Qur'ani shati akuetee mwenyewe Mungu. Shati Qur'ani akuetee nani? Mungu. Wa ile akuketewa na mtume mwenye hadithi naye nani? Kwa nini huyu mtume huyu umkubali kwamba ameeta Qur'ani, usimkubali kwamba ameeta? Yaani mtu amekuetea habari ukanena bwana mimi sikubaliani na hilo, hilo lingine nakubali. Ulipata hiyo ukalikubali hili, usilikubali hili, na mwenye kueta mimi tuko ima nikubali hiyo yote au nikatalia. Sasa bila ya hadithi huwezi kuijua Qur'ani. Sasa hadithi ndio imekwenda kutubainishia kwamba innama sadaqatu ay as-sadaqatul mafrudha. Sadaka tukaambiwa kwenye hadithi ni aina sadaka mafrudha ay zaka, ni zaka. Tuko bas. Umeona ile time sisi tuenda mpaka, sikatai, lakini utaniuliza question fupi, answer itakuwa ndefu. Umenifahamu sasa hapa? Umefahamu kwa nini Mwenyezi Mungu amenena innama sadaqatu lilfuqarai? Kwa nini tukasema sadaqatu tukasema ni nini? Zaka. Na Mungu amenena tu sadakati? La, kwa sababu Mtume amebainisha sadaka ziko aina, kuna sadaka ya faradhi, kuna na sadaka ya faradhi ndio. Umefahamu? Wallahu wa rasuluhu alam. La. Ukakasirika hapo ndio tatizo. Lakini la, Mtume swalla sallam atuambia idha saratka hasanatuka, umefanya jema ukafurahia, ni alama ya nini? Imani. Watu wote wafurahi, alhamdulillah, sihaba mara hii tenda haikutoka ila shigogi ilitoa. Umetoa? Nani? Nataka kuwafurahisha. Umenifahamu? Ikawa watu wote mashallah wafurahia, na wewe ukaona raha kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniafikia mimi nikafanya nini? Umetoa. Si makosa. Wajua si kosa kwa ukifanya jema ufurahie kwa wewe umefanya, lakini la, wewe wafurahia umefanya kwa ajili ya watu au kwa ajili ya nani? Wale waja wema walikisema, lau nikijua Mwenyezi Mungu amenikubalia tasbihi, kuna tasbihi moja tu mmesema subhanallah, Mungu akaitakabali, wallahi nitawalisha watu wa Mombasa wote chakula kwa furaha ya kutakabaliwa na nani? Angalia umuhimu wa kuwa na hamu ya kutakabaliwa. Na vipi kitatakabaliwa? Uwe utakifanya kwa ajili ya nani? Allah. Sasa wewe umefanya mambo kama ya leo ni mazuri, na watu wakawa wamefurahi kwa wewe umewafanyia, na wewe umefurahi kwa alama ya kufurahi, alhamdulillah, lakal hamdu ya Rabb, lakal minna wa shukr. Mwenye kushukuriwa ni wewe ya Rabbi, ukanipa mimi kheri, ukanipa mimi uwezo, na mimi ukanipa na taufiki nikaweza na mimi kuwasaidia wenzangu. Ni wangapi wenye uwezo hawasaidii watu? Wako hawako? Tunao hatuna? Kuna watu wewe ukitaka msaada kwake yeye mitihani. Lakini aweza kwenda kumsaidia asotaka msaada. Wako watu hawa wako. Umenifahamu? Sasa wewe umefanya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kiasi kiko hapa, kheri ile ibadilishwe kwamba si wewe ulofanya. Mathalan, Mimi Izudin niko msikiti wa Shibu. Msikiti wa Shibu ajulikanao wasimamiao ni Mzee Saleh Shigogi. Mathalan kuna rafiki yangu tu au mimi mwenyewe, Mungu anijalie, mimi mwenyewe nitoe changu cha mfukoni ninunue tende nigawanye. Senti zangu mimi mwenyewe sina walideni mtuzi, lakini nimeipoka kuyua watu wana shida na tende nikazigawanya. Aje mtu aseme mashallah tende za Shigogi zile amepewa kutoa, mimi niwe mkali, bosi tuheshimiane. We ungejua mimi hapa mmejinyima, mwate anene. Kwani akinena ndo Mwenyezi Mungu atafuta kwangu? Sasa hapo ndipo mimi, wewe umenipa au wewe umenipa mimi tende, nenda kazitoe. Nikienda siku hiyo mimi niko na mimi na wewe, jamaa kama waja kumwambia yule mzee, huyu bwana alitupa tende, alhamdulillah mara Ramadhani. Ah, si zake nilimpa mimi. Nilompa ni nani? Wewe takiani wewe. Wewe umetoa ujulikana, umetoa ukubaliwe. Tuko hapa. Lakini umetoa watu wakafurahika, watu wakashukuru, na wewe ukafurahi kwamba kile nilokitoa watu wamefanya nini? Wamekifurahia. Basi sasa muombe, mwambie ya Rabbi, kama watu walivyokifurahia naomba na wewe ukifurahia. Tupo hapa? Tupo hapa? Haya.